Kwingineko mtazamaji, ni kwa vuguvugu moja linaloshinikiza uongozi bora katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika limetaja ufisadi wa ukosefu wa utaalamu kuwa tishio kubwa kwa mfumo wa ugatuzi barani humo. Kwenye mkutano wao jijini Nairobi, wanachama wa vuguvugu hilo walidai kuwa ikiwa maovu hayo mawili hayatakomeshwa, basi sera za kuafikia mabadiliko katika magatuzi hazitazaa matunda.
Kenya inaingia kwenye kipindi cha miaka 11 ya mfumo wa ugatuzi tangu kuratibishwa kwa katiba ya mwaka 2010. Na licha ya mafanikio makubwa yaliyopatikana magatuzini, wengi wanahisi serikali za kaunti zimenaswa katika lindi la ufisadi na mapendeleo.
That journey is a journey with complexities, with serious challenges. Challenges which are political, challenges which are social, challenges which have to do with economics, challenges of not having sufficient technical people with enough technical and professional competencies.
Corruption and maladministration and lack of expertise is always the Achilles heel of devolution. And that's why it's important that national governments support devolution and make sure that skills are built, capacity is built, and also that there is monitoring and supervision, that if there is mischief in the counties, that there are mechanisms for that mischief to be addressed.
Maovu hayo yametajwa na wanaharakati wa vuguvugu moja linalodadisi uongozi, mfumo wa ugatuzi barani Afrika kuwa kikwazo kikuu kwa juhudi za bara hili kuvuna matunda yanayotokana na ugatuzi. Vuguvugu hilo limekuwa likifuatilia mafanikio ya ugatuzi na limesema kuwa ufisadi na ukosefu wa utaalam vinapaswa kushughulikiwa, kwani hakuna mafanikio yatakayonakiliwa.
The end result of this conference is to come up with practical, not theoretical, practical ideas. How those processes can be achieved and how they are achieved in a way in which everybody is involved.
And we are here to bring together experts, practitioners, scholars, to compare notes about devolution, decentralization, and how that can be used to improve development, democracy, and peace on the African continent. And it's not a coincidence that we're having this in Kenya, because Kenya is one of the countries on the continent with the most ambitious devolution program.
Mkutano wa Nairobi unanuia kubadilishana maarifa na kutambua mbinu ambazo zitawezesha bara hili kupata suluhisho la kudumu kwa minajili ya kufanikisha ugatuzi.